Mazoezi ili kushindana, lakini wanakuwa na shida sana vifaa. Na kwa vile wanakuwa shida sana vifaa, unakuta wanatumia vifaa vingi ambavyo ni duni, ambavyo kwa njia moja au nyingine vinaweza vikawaathiri, na vinapoathiri, wanapokuwa wameshapanda ngazi ya juu, hawakae muda mrefu kwenye ile peak ya mchezo, kwa sababu kama mnavyofahamu, mchezo wa ngumi unachukua muda mwingi sana kwenye mazoezi na muda mchache sana kwenye mashindano. Sasa kama unachukua muda mwingi kwenye mazoezi alafu una vifaa sahihi na salama, unakuta unajiumiza, alafu ukiingia kwenye mashindano au muda mrefu. Ndio maana unaona mtu anaenda kwenye mchezo amefanya mazoezi miezi miwili mitatu, lakini anapigwa ngumi moja aendelee tena, kwa sababu mazoezi hakupata muda mzuri wa kuwa na vifaa salama kwenye mazoezi. Kwa hiyo sisi tumeamua kuja na program ya kuhamasisha uchangiaji wa vifaa vya michezo kwa klabu zote za mikoa Tanzania, na vile vile ili waweze kukuza na kucheza mchezo salama. Sisi wote hapa tumecheza ngumi katika level mbalimbali, tunachosema tunakifahamu. Ndio maana nasema sasa kwa nafasi yetu kama wajumbe wa kamati ya mashindano ya vifaa tufanye mradi wa kusambaza vifaa na kuhamasisha mashindano. Kwa nini mashindano? Ili tupate timu nzuri ya mkoa ambayo itaweza kushiriki mashindano ya taifa. Si unajua jamani? Siku hizi mashindano ya taifa watu wanakuja klabu watu mmoja, wawili, watatu. Nataka mashindano ya mkoa tupate timu nzuri, wawe na vifaa vya kutosha ili tuweze kushiriki vizuri na kuwakilisha taifa. Na mnafahamu kabisa kwamba mashindano siku hizi, ngumi siku hizi mchezo ni biashara, ni kazi. Kwa hiyo ukijiandaa vizuri unapata malipo mazuri zaidi, si ndio? Kwa hiyo ndio nia yetu kubwa iliyotuleta hapa kuja kuhamasisha mashindano, kuhamasisha mchezo wa ngumi na kugawa vifaa kwa ajili ya klabu mbalimbali. Na hili ni program ambayo itaendelea. Tumeanza Kagera, tumegawa mkoa wa Dar es Salaam, leo tunagawa vifaa hapa Dodoma, kesho tutagawa Morogoro na tutaendelea mikoa mingine kama kamati ya mashindano na vifaa ya BFT. Ndugu mgeni rasmi, hili ndio lengo letu na tunakushukuru sana. Na karibu.